Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, shukran jazila, wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu wa Bagamoyo, hivi tupo ukingoni kwa mujibu wa aliyotuazima Allah Subhanahu wa Ta'ala fursa ya ziara, ndio tunakuwageni kwa niaba ya waumini wote tuliokutana nao ana kwa ana na ambao tumekutana nao mitandaoni, sababu fursa haikuwa ruhusu wawe pamoja na sisi ana kwa ana. Tunakushukuruni kwa ikramu yenu kutusikiliza. Naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Nasr Bachu, mwalimu wa zamani wa somo la hesabu. Nimetoka kwa shekhe wangu baada ya kunipatia misingi ya elimu, nikamuaga, nikabahatika kujiunga na chuo kikuu Sudan. Hivi tunajua mwalimu wetu alikuwa na lengo gani, kafikia wapi kwenye dawa, wapi alikuwa anatuelekeza, na sisi mkondo ni ule ule. Insha Allahu Taala tutafuata yale ya mema ambayo maswahaba walijipamba nayo na yale ambayo mashekhe maulama walijipamba nayo. Allah asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hili ndilo lilotuleta. Kwa wale ambao walidiriki khutba ya Ijumaa Siraju Munir, kuna viashiria tuliviashiria vya ghazu fikri, psychological war, vita vya kisaikolojia tuliashiria, na tukasema watu hawa baada ya kushindwa vita vya mapambano vya ana kwa ana, silaha kwa silaha, wakaona wanaisha wao, maana siku zote wanashindwa wao na Waislamu ndio wanaoshinda. Kupunguza hasara ya nyenzo upande wao, human resource na financial resource, wakaanzisha vita vya kifikra. Lengo lao kuu ni kama alivyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Watu hawa baada ya kushindwa vita wamebaki na tamaa, lau tungekufuru tu waridhike, maana tutakuwa ni sawa na wao kiamani. Wakapanga mbinu ya kutukufurisha, tutaendelea kuishi katika dini huku tumekufuru. Ndio lengo lao kuu. Wakalitengenezea malengo madogo madogo ya kulihudumia lengo kuu.
Moja ya malengo hayo tuliashiria hutuba ya Ijumaa, na hapa tunaashiria lengo jingine katika hayo madogo madogo yanayohudumia lengo kuu, na lengo kuu lenyewe tukufuru tukiwa tumo ndani ya dini. Ni jambo la kawaida, wala usione ajabu. Aweza mtu pamoja na swala yake na kuhudhuria misikitini akawa yupo nje kabisa na dini. Zama za Mtume watu wa aina hii walikuwepo na wataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Ni utume lazima utimie. Hivyo ni kila mmoja wetu kuenda mbio akifuatilia alifanyalo, mwenendo wake, itikadi yake. Je, bado anaendelea kuthubutu katika dini au yumo kwenye dini akiwa katika msafara wa mamba? Maana kwenye msafara wa mamba kenge pia wanakuwemo. Watu hawa wakapanga njama. Moja ya malengo madogo madogo, tashkik fi masadir dinina, wakaleta shubuhat. Yule aliyehudhuria Siraju Munir siku ya mwanzo tulizungumzia shubuhati ni nini, hivyo hatutorejea hapa. Mikanda ipo, ingawa tuliahidi tutaiweka YouTube. Kutokana na umeme kukata mara kwa mara hapa Bagamoyo, tumeshindwa kuhudumia ahadi yetu tuliyoiahidi kwamba kila baada ya muhadhara masaa 3 itapatikana YouTube. Umeme wakata wakata, tumeshindwa. Hivyo tukirudi kijijini kwetu tulikotokea, haitofika siku 3 mihadhara yote ya Bagamoyo itakuwa imepanda. Hivyo mnaweza mkafuatilia ili mjue, maana tulitoa kule vionjo vitakavyotusaidia katika vikao vyetu vyote tulivyokuwa tumevikusudia hapa. Wakaleta shubha, tashkik fi masadiri islamia. Tunayo masadiri islamia, mashiko ya dini tuliashiria pia kule. Tulisema Quran, tulisema Sunna, tukasema ijma na mengineyo tuliashiria. Sasa tunaingia katika upande wa Sunna, vipi walivyoleta zaa zaa ndani ya jamii ya Kiislamu kama tulivyoashiria khutba ya Ijumaa ya leo kwamba watu hao walitengeneza zaa zaa. Zaa zaa yenyewe watukufurishe tukiwa tunaishi ndani ya dini, watukufurishe tukiwa sisi tunajiita Waislamu. Wakaja wakazua shubuhat na watu wakazivaa. Hatimaye baadhi ya Waislamu wakaibuka na kitu kipya hakikuwepo zama za masahaba, wakadai wao ni Qur'aniyun. Nini wanachokilenga? Wanalenga kwamba wao hawadili na lolote kuhusu dini zaidi ya Qur'an, na habari za hadithi, sunna hizo hawahusiki nazo. Hivyo ndivyo walivyodai. Ni madai ya upotofu kabisa, hayahitaji hata wewe kwenda kusoma dini, bali ukitumia akili ya kawaida utakuta ni madai ya upotofu. Na kupa mashiko ya mtu wa kawaida aliyekuwa siye msomi lakini mwenye akili timamu, ili aelewe kwamba haya ni madai ya kawaida, madai ya upotofu. Leo mtu akidai kwamba yeye ashikamana na Qur'ani tu, hataki kujua hadithi ya Mtume. Wapi ndani ya Qur'ani alikoambiwa adhuhuri tuswali raka 4? Wapi ndani ya Qur'ani alipoambiwa magharibi tuswali 3? Wapi ndani ya Qur'ani alikoambiwa alfajiri tuswali 2 subuhi? Wapi alikoambiwa karogwa nani kuja na madai ya aina hii? Wapi kaambiwa alasiri na isha tutaswali 4 ndani ya Qur'ani? Na aje naye basi aya.
Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu siku zote utakuwa juu, wala halitokeza lolote hoja yoyote itayokuwa juu ya Uislamu. Hoja yoyote watakayoitengeneza, watakayoizalisha wazalishaji wa fikra potofu kwa lengo la kuja kutupotosha, lau tukikaa makini tunaweza tukazirudi hoja zao zote moja baada ya nyingine. Ikiwa mimi sitokuwa na uwezo wa kuzirudi, naamini wewe utakuwa na uwezo wa kuzirudi. Maana hivyo ndio Mtume alivyoahidi, Al-Qur'anu ya'lu wal-Islamu ya'lu wala yu'la alayhi. Hivyo ikitokeza kijiji fulani, jiji fulani, nchi fulani wameshindwa kusimamisha hoja, itakuwa ni mtihani walionao kwa uchache wa hoja walizonazo, kwa mjibu wa elimu walionayo, lakini sio kwamba Uislamu ndio umepungukiwa na hoja kuzirudi hoja za upotofu. Huyu huyu anayedai hashughuliki na Qur'ani ila Sunna hufedheheka hapo anapoikataa Sunna, halafu akaswali rakaa mbili alfajiri, halafu akaswali rakaa tatu magharibi, na swala zote aswali kama tunavyoswali. Tumuhoji kayatoa wapi? Qur'an, kitabu cha Allah, kimekuja na mambo mengi mno ambayo kwamba yalibidi kusomeshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate kuyaelewa. Yapo mengi mno, na yale mafunzo yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiyo yanayoitwa sunna. Kwa lugha nyingine yanaitwa hadithi, kwa lugha nyingine yanaitwa athar. Nini maana ya hadithi? Nini maana ya sunna? Nini maana ya athar? Athar ni lolote lililothibiti kwa mtume mbali na yale yaliyotengenezwa na watu kuja kutupotosha. Kwa hiyo ni lolote lililothibiti kwa mtume katika aliyoyazungumza yeye na katika aliyoyatenda yeye. Katenda matendo bila kutoa nini? Kauli, au katoa kauli bila kutenda tendo, au ni katika yaliyothibiti katika yale aliyoyakiri, yani jambo limefanyika akiwa yu hai. Jambo lenyewe lilipofanyika alikuwa hayupo kwenye eneo la tukio, lakini akaja akapata habari. Baada ya kupata habari, mtume wetu hakukemea moja kwa moja, amekiri kwamba jambo hilo lipo sahihi. Kati ya mambo ya aina hii tuliashiria pia huko siku ya kikao cha mwanzo kwamba maswahaba wawili walitoka, huyo akaswali, mwingine hakuswali la asiri. Baada ya hapo, almuradi mfuatilie mikanda. Tukirejea kule tutakuwa mniwe radhi, tunataka kudiriki tunayoyakusudia. Tumesema lililothibiti kwa mtume katika kauli zake, matendo yake na katika yale aliyoyakiri, ikawa kutenda na kuzungumza kwake na kukiri kwake, ametenda na kukiri na kuzungumza kwa minasaba tofauti. Lazima uweke kwa minasaba tofauti. Kama hukuweka kitu hiki kwenye kuitambulisha sunna, pana tatizo litatokeza.
Hatutozungumzia kutokeza kwa tatizo. Lengo letu kwa leo tunalenga kuthibitisha kwamba yeyote atayekanusha mwenendo wa Mtume, suna ya Mtume, keshapotoka, arudi mapema kabla hajafa. Maana akifa na hali hii bila kutubia, Subuhul Qudus Rabbul Malaikatu wa Ruh, huenda pahala pake ni pabaya. Qur'ani yenyewe imetuhimiza kushikamana na sunna. Tunataka kuthibitisha hili tunalolizungumza kuitumia Qur'ani yenyewe ili afedheheke, apate aibu yule anayedai hana habari na sunna, bali atashikamana na Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul la'allakum turhamun. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul la'allakum turhamun. Allah ametuamuru, na baada ya kutuamuru ametupa sababu ya yeye kutuamuru. Katuamuru lipi? Katuamuru tumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu katuamuru tumtii nani? Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani anatuamuru hivi? Ili tuishi maisha ya rahma. Ili tuishi maisha ya rahma hapa duniani na kesho akhera. Vinginevyo mtu ataishi ndani ya laana. Kinyume cha rehema ni laana. Qur'ani imesonga mbele. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Eha, yale aliyokupatieni mtume kakuleteeni, yachukueni moja kwa moja bila kusita, na yale atakayokuzuieni kakukatazeni, jiepusheni moja kwa moja. Katika aliyotuletea mtume tumeamriwa tumtii, na yeye ndio katuletea rakaa mbili alfajiri na mambo mengineyo. Tuendelee. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi mlioamini, ikiwa kweli wewe ni muumini ndio unaambiwa, itikieni wito wa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itikieni wito wa mtume wenu inapotokeza wanakuiteni, mtume kakuita, Allah kakuita, kwa yale sababu tena ya sisi kuamrishwa tutii kwa yale ambayo yatatuhuisha. Duniani kuna watu kiuhalisia tunaishi na wao wakiwa wao ni maiti. Na kinyume chake kuna watu waliotangulia mbele ya haki hawapo duniani, lakini kana kwamba tunaishi nao leo. Eha, aweza mtu akawa apumua hapa twamuona, kumbe yeye maiti. Ndio maana Allah akaja na aya hii na akatujuza sababu inayopelekea atuombe, atuamuru tumtii yeye na tumtii nani? Mtume. Maana lolote atalotuamuru Allah Lolote ataloliamuru Mtume ni kwa lengo la kutuhuisha, bali kiamani aya imekuja kuhusiana na sifa za moto Jahannam, la yamutu fiha wala yahya, watakuweko watu motoni watamani kufa, wala moto haufanyi nini? Hauwaui. Na kutokuuliwa kwao ni adhabu kwao. Wakitamani uhai, sio uhai, maana wao wapo kwenye nini? Kwenye adhabu. Tunaendelea na hoja za Qur'ani kutuhimiza tushikamane na sunna. Lengo letu tunataka kumtoa paka kirobani ili afedheheke yule anayedai kwamba yeye ni wa Qur'ani tu, hana habari na nini? Na sunna. Asema Rasulullah sallallahu alaihi, asema Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, yeyote atakayemtii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tayari atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, ni mengi mno, aya baada ya aya. Nani tena kati yetu, japo kwa haya machache tuliyo yabainisha hivi punde, nani aliyekuwa bado hajabainika, hajabainishiwa na kuona wazi upotofu wa madai ya kuifuata Qur'ani waiepuke nini? Sunna. Sunna ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu. Tunaweza tukagusia baadhi ya sunna, maana tumejua maana ya sunna na tumeziona hoja. Tunaweza tukagusia baadhi ya mifano kuhusiana na sunna hizi tofauti tofauti tulizozibainisha. Tumesema kuna sunna tukaulia, sunna kaulia, tamshi la Mtume. Mnayajua mengi, nani anaweza akatukumbusha japo moja ya tamshi la Mtume? Mashekhe, hakuna ulazima wa kuyaleta kwa Kiarabu. Naona mashehe wanajengua, wanaona maswali yanaweza yakaulizwa, tukaomba waanze kujibu. Haya, mimi nakupa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, ma asfal ka'baini finnar, kile kitachozidi kongo mbili katika kivazi lakini cha mwanamume, hiki ni cha motoni. Kile kipande kile kinachozidi kwenye vifundo vya miguu ni cha motoni. Atiu Allah wa atiu Rasul. Kiuhalisia huja nafsi zikatuchezea mno.
Mtu akiona hadithi kama hii akaona kwamba ngoja tena baada ya wiki mbili, ngoja tena baada ya mwezi, ngoja imalize sikukuu. Tusifanye hivyo. Hiyo ni moja ya sunnatul kaulia. Nyingine moja ya sunnatul kaulia, ya maashara shabab, enyi vijana mabarobaro, man istataa minkum albaa, yeyote kati yenu anayezimudu pirika kama zile wanazozimudu wenye kuishi ndani ya ndoa, faliyatazawaj, na aoe. Ni moja ya kauli za nani? Za Mtume. Wa atiu Allah wa atiu Rasul. Nani kati yetu hapa baada ya baligh 14 miaka kaingia kwenye ndoa? Aweke dole. Hata mimi mwenyewe nilichelewa, ingawa najutia kwa neema zilizomo ndani ya ndoa. Yalla, tuende upande wa pili. Nani bado hajaoa? Ninaye mwenzetu wa kike, ukitaka hata kesho kabla sikuondoka, naenda kukuunganisha naye umuoe. Ahitaji mme. Na wewe wanitizama na kujua vizuri, nimepata habari kwamba bado hujaoa. Usifanye kutizama chini, habari nimezipata kabisa. Usiendelee kubaki na hali ya kuto kufanya nini? Kuoa. Na hali ya kuwa Waislamu wapo huku, labda hapa kwenu haijambo, lakini huko tulikotokea hali ni mbaya, maana tayari wameenda kuishi na waliokuwa sio Waislamu, kisa wamekosa kufanya nini? Wa kuwaoa. Nimetoa mifano ya sunna tukaulia, natoa mifano ya sunna fi'lia, sunna ya matendo. Ingawa ninayoashiria tutapiga ndege wawili kwa jiwe moja, maana sunna yenyewe imetangulia kauli, halafu yakaja nini? Matendo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, sallu, enyi Waislamu swalini kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Hayo mama, tumepiga ndege wawili kwa jiwe hili moja. Kauli imetangulia, halafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, baada ya siku hiyo haikuthibiti kwamba alibadilisha namna ya kuswali. Kafa akiwa anaswali kama alivyoswali siku hiyo. Kafunga mikono kifuani, wala hakuswali bila kufunga swala. Ni sahihi iliwahi kuthibiti kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali akiwa amefungua nini? Mikono. Lakini nani kati yetu anayesahau kwamba dini yetu hii imekuja tadrijian, imekuja taratibu taratibu? Moja ya baadhi ya mifano kwamba dini hii imekuja taratibu, watu walikuwa na Uislamu wao na pombe wanaendelea kufanya nini? Kunywa.
Maka zaidi ya miaka 12, miaka 13 Rasul yupo hapo na Waislamu wanaswali, wanayo tauhidi, wanayo istikama, wanayo akida, lakini huku wanakunywa nini? Pombe. Wanategesha. Baada ya subuhi tu vilabu vinachangamka. Maana mtu anajua kwamba akilewa baada ya asubuhi hata ikifika